Dalili za yule mwanamke ambaye ni wako peke yako, yaani hana wanaume wengi ama hana mwanaume zaidi ya wewe. Huyu ni yule mwanamke ambaye anajua ni wewe na ni wewe peke yake, hana shughuli na wanaume wengine. Dalili number 1 ni yule mwanamke mwenye ukigusa tu, ukimuongelesha kuhusu kupigana kuni, ukimuongelesha mambo ambayo yanahusiana na mapenzi, asha fall in, ashakuwa wet. Ukimgusa tu amekuwa maji. Yaani huyu ni mwanamke ambaye hautachukua muda mwingi kumtayarisha, ni kumgusa tu ashamwaga. Yaani unaekelea kichwa ashamwaga, unamgusa kinembe ashakuwa wet, more than wet. Ukimnyonya tu hivi amefungua miguu. Ukimsongelea tu hivi unamwangalia kwa macho ashamwaga, ashakuwa wet, ashalegea. Na hii pia ina apply kwa yule mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kupigana kuni. Huyu ni yule mwanamke ambaye ako na mwanaume mmoja, yuko tu na wewe peke yako, haamini kuwa kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza mfanyia mambo ambayo unamfanyia. Yuko tu na wewe, yani ni wewe tu bro. Ukiwa uko na mwanamke wa aina hii, there is no need ya kumshuku bro, hakuna haja. Wewe tulia, tulia. Ukiwa na mwanamke wa aina hii, tulia na huyo kabisa, sababu you do not spend a lot of time kumtayarisha. You do not spend a lot of time ati unamuingia hivi, unachokora huku, unachokora huku, sijui unafanya nini, sijui una. Ni wewe tu. Ukimgusa tu hivi, attention yake yote kwako, amesha kufeel, ashakuwa maji, yani ako tayari wewe kumuingia, na ukimuingia hivi dakika mbili ashamwaga. Sign number 2 ni yule mwanamke ambaye anakusumbua, hakupatii amani, na si yule mwanamke mwenye yani anakunyima peace, ile kukukosesha amani ile yenye matusi, kukukosea heshima. Ni yule mwanamke mwenye anataka uwe wewe, yani ana need attention yako, anataka ukuwe karibu na yeye every time, anataka umpige kuni wewe tu. Siku haiishi kama hajakutafuta, siku haiishi kama hajakuambia vile anakudai. Na kila wakati akikuongelesha unasikia amelegeza sauti, kila wakati akikuongelesha unasikia ni tayari ameshakufeel, ni wewe anakutaka. Yaani ni msumbufu wa mapenzi, ni msumbufu wa kupigana kuni, ni msumbufu, yani ni wewe anakutaka. Hakupatii amani ya wewe kutulia, eti ni kila wakati akikupigia simu, baby nimekumiss, baby niko tu wet tayari, baby kama unipige kuni, baby I'm horny, baby. Yani ni wewe anakusumbua. Lakini sasa tukuje kwa wale magaidi ambao mnaita malaya. Ingawaje nilisema wanaume tunapenda wanawake ambao wako na tabia za kimalaya malaya, yes, ndio tunapenda wanawake ambao wako na tabia za kimalaya malaya. Ndio, umalaya nifanyie mimi, sio uende ufanyie wengine, pia unakuja unanifanyia mimi. Wewe sasa hiyo itakuwa ni tabia ingine tofauti. Lakini nikiwa ninasema nataka mwanamke ambaye ako na tabia za kimalaya malaya, yani namaanisha yule ambaye ako na ukomavu wa kufanyia mimi peke yangu umalaya, kufanyia mimi peke yangu starehe za kupata raha. Sasa kuna hawa masugu ambao bro, ukiona mwanamke ako na hizi dalili, jua kuwa huyo Si wako peke yake. Mwanamke ambaye unagusa hana shughuli, unadara hastuki. Yaani ni wale wanawake ambao unasikia wanakuambia yani you take a very long period of time, unachukua muda mrefu kumtayarisha, lakini hashtuki mpaka inabidi unatumia lubrication. Wewe umedara mtu 2 hours but nothing. Bro, hiyo ni simu ya jamii. Huyo ni mtu wa mtaa, yani ni mtu wa watu. Hakuna yule mwanamke ambaye anakufeel, anakutaka, ako na, yani ni wewe anakudai, alafu anachukua huo muda mrefu kutayarishwa. Hakuna. Huyo ni local champion. Huyo ni mwanamke wa kila mwanaume. So wewe hapo vaa condom, piga sherehe yako, mwaga, chomoa, enda shughuli yako. Usidhanie kuwa huyo ni wako peke yako. Hapana. Namba 2, mwanamke ambaye haezi kukusumbua, hana shughuli na wewe, atakutafuta wakati anataka do, si ati anakutafuta wakati anataka kende. Hakutafuti ati sababu ako na nyege. Anakutafuta sababu anataka do. Mwanamke ambaye hakusumbui kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya nyege, bro, hapo mnasaidiana na watu wengi. Always make sure unatumia kondom. Tunapiga hiki tukuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?